Vijana unatembea na hao hawajui hii mlima, walimezaliwa juzi, wengine ni watoto ya Serelak. Hii mlima inakuanga namna hiyo, ukiipatia heshima inakuheshi, ukiwatunza vizuri wanakutunza vizuri, ukiwaonesha madharau wanakuonesha nini? And that is the mountain for you. And they don't shout a lot. They wait until the day unakuja kwa hao mlima. I told him, nikamwambia hii watu mimi nawajua, mimi ni mzee, I'm 59, naelewa hii watu ya mlima vizuri. Hao watu ya mlima hawezi kwenda kutafuta wewe Nairobi, wanakugojea mpaka ufi ama utuma, wanakuambia what their hearts are feeling. Hao watu ya mlima tulipatia president 87% of our vote, tukampatia 47% of his government. So saa ile tunaona watu wetu wanafutwa kazi, wanabomolewa kama wanyama, tunasikia vibaya sana. Mimi nilishtakiwa pale kwa Senate, nimekataa ubomoaji wa manyumba ya watu maskini, kwa sababu mimi na rais tulikuwa tumesikizana, tukipata serikali hatutabomolea watu. Sasa rais ameniambia mimi Rigathi Gachagua niende nikasimamie maskini wabomolewe. Mimi nikamuuliza rais, unanijua vizuri, mimi nikasimamie watu wabomolewe? And let me tell you, mimi nilisema afadhali niende nyumbani kuliko kwenda kubomolea watu maskini. In fact, I have more peace of mind than those in government. I have more peace. Si mimi nimekuja hapa nimekubalika.